93.7 EFM Dar es Salaam.
UHONDO!
Haya.
Haya bwana,
Sema tu mama, sema.
haya bwana, haya bwana, haya bwana. Kila style atahondomola, haina shida.
Eh. Haya, haya, haya. Haya.
Haya bwana, inatoka kwake. Wacha we.
Eh, ndio.
Kwa nini unoe panga wakati mgomba
Ukiutia singi tu umedondoka. Sasa unahangaika tena na mapanga. Ya kazi gani?
ukiutia singi tu?
Umedondoka. Sasa unanoa panga tena unajiandaa nini?
Hatari tu, unajikoki.
Ili weje sasa?
Nani anoepanga bwana wakati mtu mwenyewe mgomba weye? Shida tu, ukisukuma unaenda.
Wa leo kesho.
Kutoka kwa mzee Yusuf Mfalme mwenyewe anakuambia kaning'ang'ania. Kuna mahali anasema watu wananichukia, tatizo nyota.
Mm. Inang'ara sana, nyota inang'ara.
Unajua kuna wakati watu wanaweza kukuchukia kwa sababu ya kuwa unapendwa na watu.
Ehe.
Umeelewa?
Na kundi la watu linajitokeza kukuchukia.
Kwa sababu watu wengi wana na kukukubali.
Wanakupenda. No. Bwana.
Nimekaelewa kale kamstari.
Nyota.
Sawa sawa. Kwa hisani kubwa kabisa ya Airtel, huu ni uhondo ambao unaanza 6 mpaka 9 ya alasiri. Sisi tuko fresh. Au unaumwa wewe?
Ah, niko freshi, niko freshi, niko freshi sana kabisa, ila tu na huzuni kiduchu.
Sindano ulimaliza? Shapona? Ya nini tena?
Ah, kuna msiba
Nani kafariki?
wa mzee wetu, rafiki yangu mimi anaitwa Mzee Mwapili.
Ah, nilisikia yule mwanamuziki wa
Ehe, yule mzee wa rangi ya chungwa, mzee wa zamani kabisa. Kwa hiyo hizi pole ziende kwa mzee Kitime. Asubuhi nilikuwa pale msibani na mjomba Mpoto pale.
Okay. Okay.
Naye ni pole zimfikie pia. Saa 10 ndo tunaenda kuzika pale Kisutu.
Poleni sana na pole kwa wote ambao wameguswa na msiba huo.
Eh.
Unaweza kuendelea kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki kila siku saa 24 kwa kujiunga na kifurushi cha siku cha Airtel ya tosha ya siku kwa kupiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Utajiunga na kifurushi chako ukipendacho cha siku, lakini Airtel wanakuongezea saa nyingine ya bure, zinakuwa saa 25. Kuna 24 ile utakayojiunga utapata na ya bure moja ya 25.
Eh.
Dili ya kibabe kutoka Airtel, mtandao bora kwa smartphone yako ambao wanatuwezesha kusikiliza starter. Yaani huu mwanzo wetu huu tunavyoanza hivi.
Eh. Hilo ndo picha ndio linavyoanza hivyo.
Picha linaanza na Airtel.
Maana unatokaje kwa mfano, unatokaje sasa?
Bwana, leo ni siku nyingine nzuri kama zinavyokuwa Ijumaa zote.
Unaona kabisa.
So unajua Ijumaa yetu inakuwaje?
Tunakuwa na yule avumaye mtaani.
Anayevuma kutoka mtaani.
Mtaani kule kitaani kwetu kule.
Umemwona bi mkubwa?
Nimemuona bi mkubwa. Yaani raha tupu leo. Ndo huu ndo umri ule ambao kwamba huu. Ndio.
Basi leo uhondo katika Avumaye Mtaani tupo na bi mkubwa hapa.
Mm. Kaziona awamu zote huyo.
Yeye ni maarufu sana, aliwata ni wa Kariakoo.
Ehe.
Yaani Kariakoo yote ile amezaliwa pale, amekulia pale.
Eh. Eh.
Wale watu wengi ambao wamekuja Kariakoo wamejenga.
Eti mimi maarufu wewe Kariakoo mtaa gani wewe unatokea?
Wanani?
Wewe mtoto wa nani basi? Hatukujui.
Sasa pale Kariakoo nyumba nyingi, magorofa mengi yameshushwa pale, yeye ndo amewauzia watu kule maeneo.
Eh. Ah ah. Eh bwana.
Umejengwa mgorofa pale, bibi hata hawamjui, lakini yupo pale kitambo. Wewe unafika unatamba eti na wewe wa mjini.
Eti mimi niko mjini.
Kumbe kuna watu bwana wamezaliwa pale, wamekulia pale, hadi nyumba unayoishi wenyewe ndio wameuza eneo.
Walifanya mipango wakupatie wewe yani, na wewe tena unatamba. Wewe vipi? Mimi mwenyewe na mpango wa kumwambia nitafutie kiwanja Kariakoo.
Umeona ni pia ni Umeona ni mfanya biashara vile vile wa kusafiri safiri kwenda Mombasa, wapi wapi, atatusimulia vizuri.
Mm.
Kariakoo, sijui Lindi, Nyamwezi, Gerezani, kote mpaka Magomeni, Magomeni kote amefika kule, anavuma yeye.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Bi Rehema Mwaka. Kwa wale wanaomjua nikimtaja tu hivyo wanajua ndiye.
Ah. Ehe, Bi Rehema Mwaka. Karibu sana.
Karibu mama.
Asante.
Huu ndio Uhondo na leo tutazungumza mengi yanayohusu maisha na mambo mbalimbali, stori za mjini.
Sawa, nimefurahi.
Karibu. Ni Avumaye Mtaani.
Asante.
Avumaye Mtaani.
Joshua Road. Yaani ukishafika pale Mwananyamala, ukishatinga tu Mwananyamala A pale, ukiuliza Joshua Road umefikishwa mpaka Uvunguni. Avumaye mtaani.
Yule dada mimi nampenda.
Mjini hapa unaweza nilipata wapi?
Avumaye mtaani.
Ukinikanyaga kwa bahati mbaya, mimi nitakupiga kwa makusudi. Mume sina sababu una faida yoyote.
Basi hela mnamjua, oh.
Avumaye mtaani.
Yeah, mi naitwa Dina Marios kukuongoza katika uhondo, kukupa uhondo mpaka 9 ya alasiri. Nipo na Sebe Santana hapa, rais wa wanaume.
Yeah.
Kwenye 1 na 2 tuko na DJ Timba pia mpaka 9 ya alasiri. Huyu ni Isha Mashauzi anakuambia ni mpenani. Karibu sana.
Asubuhi na mapema.
Muogope Mungu Kidela. Kidela Kibela huyo.
Eh. Ah, Kidela huyo. Walimwengu sio wabaya.
Unaambiwa dunia si mbaya, dunia si mbaya.
Walimwengu ndo wabaya.
Walimwengu ndio wana mambo.
Walimwengu wabaya jamani.
Hatari sana. Ni saa 6 na dakika 26, waendelea kusikiliza 93.7 EFM. Sisi tunaondomola uhondo hapa, hatuna wasiwasi.
Shaka hatuna.
Hofu na mashaka ni juu yako.
Na pressure ya moyo unayojitia.
Tunakufikisha 9 ya alasiri.
Hatuna wasiwasi sisi.
Nipo na rais wa wanaume.
Yeah, Tanzania nzima.
Amezungukwa na wanawake.
Njoni hapa. Ake wenyewe sasa hivi tena. Basi tu.
Tumefanyaje?
Tutafanya hivyo hivyo.
Sawa. Tuko leo na anayevuma mtaani. Kama kawaida yetu Ijumaa tunakuwa na anayevuma mtaani.
Mm.
Tunaamini mtaani kuna watu ni maarufu sana lakini labda hawajulikani Kinondoni nzima, Ilala nzima, Temeke nzima au Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima.
Eh.
Lakini katika eneo analoishi Alwatani, kukiwa na shughuli hajaonekana huyo, shughuli haijafana.
Mm. Alwata ni eh. Watu wanajiuliza huyu anaumwa kasafiri, mbona hayupo?
Mbona hayupo? Mama fulani yuko wapi?
Eh.
Yule kaka yule yuko wapi?
Eh.
Au msiba asipoonekana pia, yani watu lazima wajiulize yuko wapi.
Mm. Ah. Kwani mlimkosea nini? Mbona hajatokea msibani?
Hajatokea. Siku mbili tu asipoonekana watu wanaulizana, hivi kaka amesafiri?
Eh. Mm.
Yuko wapi? Yaani jinsi gani ambavyo
Yule mtu pale mtaani ana mchango mkubwa, alwata ni huyo.
alivyo aliwatani, labda kwa sababu ya shughuli anazofanya, anavyoishi na watu na mambo mengi mengi tu.
Eh.
Kadri ambavyo tunakutana na watu tunawajua kwa nini ni maarufu katika maeneo hayo. Leo
Lakini kuna wengine wanavuma huko mtaani, wezi ujue. Yaani jitu jizi kweli kweli, unaambia huyo akipita huyo.
maarufu kwa wizi
Kuna kitu kimepotea hapa, anambia fulani alipita, anambia ah, basi haina shida, huyo kashapita.
fulani. Na unaweza kuvuma kwa sifa mbaya. Kuna kuvuma kwa sifa nzuri na kuna kuvuma kwa sifa mbaya.
Ndio, ndio. Na sifa mbaya. Mm.
Yule kwa wanawake.
Mm. Ah, kapita yule. Eh.
Umeona amemaliza mtaa mzima yule.
Eh. Na sasa hivi kuna tangazo mfano kwa wenzetu hao. Ukishika tu ujauzito lazima kliniki ukianza uende na mwenzio. Hata kama mume wa mtu kachukue barua serikali ya mtaa. Kliniki lazima. Eh. Kwa sababu kuna wengine wana sifa hizo yule. Ah, yule shughuli imeisha.
Hata hajulikani baba yake ni nani yule.
Eh.
Utakuta mtoto ana baba 10.
Alo.
Maana anajulikana kwa zoa zoa.
Eh.
Yaani kila mtu ana umaarufu wake.
Eh.
Kuna mzuri na kuna mbaya. Lakini sisi ambao wengi tunakutana nao ni wale ambao maluata ni wale wenyewe
Alwata ni wale wenyewe wanajitoa kwenye jamii iliyozunguka.
katika mitaa yao. Tuko na Mama Rehema Mwaka, ni mama ambaye ameishi na kukulia Kariakoo miaka mingi sana, toka Kariakoo magorofa matatu.
Eh, anahesabika.
Toka Kariakoo magorofa matatu, leo hii Kariakoo kila ukipita gorofa, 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 gorofa.
Eh, unatajiwa tu.
Unahesabu na getaways ambayo ndo watu walikuwa wanajichana huko.
Eh.
Ndani ya getaways kwa mzee Simkoko.
Ah, ah. Sikia habari za Bi Rehema Mwaka hizo.
Na Princess pia ilikuwepo, Princess International, Zanzibar, Zanzibar Guest kule.
Eh. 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 Eh.
Kule ndo watu walikuwa wanakwenda kujichana kwenye starehe.
Eh. Umeona balaa hilo?
Ndo kama sasa hivi sisi ndo tunaenda sema wapi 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 nini.
Eh.
Ehe, umeona eh?
Nyinyi ndo vilikuwa maeneo yenu haya.
Hayo ndo maeneo yetu.
Eh. Eh.
Ukitoka pale unakimbia huko mjini, huko town huko.
Kariakoo kipindi hicho bado haijachanganya kwa town.
Haijachanganya Kariakoo.
Sasa wageni wakija wakwambia kule ndo mjini sasa, ndo town yenyewe sasa hivi. Watu watumiza vichwa hawa.
Si mambo kubadilika.
Eh, magorofa yale wakiona ndo wanajua kule town.
Kumbe enzi hizo gorofa zilikuwa zinahesabika na tauni yenyewe.
Kwa Kariakoo ghorofa zilikuwa zinasabika. Mjini yalikuwepo, lakini kwa sisi Kariakoo tunayahesabu.
Sehemu ya kupumzika ilikuwa Ndio.
Mpaka uende town ndio ukakutia magorofa.
Kazi hiyo.
Lakini
Hiyo Zanzibar kama naiona enzi hizo.
Sasa hivi Kariakoo magorofa mengi.
Ndio kweli hilo hata
Mengi sana magorofa.
Okay. Tutapiga story nyingi sana. Na nasikia amehusika kwa kiasi kikubwa kuuza maeneo mengi pale Kariakoo.
Hapana.
Eti.
Kama hizo nyumba zingine zimeuzwa, ndugu akiuza huwezi kumkataza, kumwambia usiuze. Ni haki yake.
Kweli.
Udalali si umefanya?
Hapana, sijawahi kufanya udalali.
Kweli? Basi tulivyokuwa tukipewa sifa zako tumepewa sifa nyingi.
Hapana. Sijawahi kuwa dalali.
Eti eh? Haya. Basi tutayajua mengine.
Leo tutayajua leo.
Tunaingia kwenye jamvi la uhondo. Mnamjua Bi Mwaka?
Mama yetu.
Ngoja tuje. Mnamjua?
Ndio.
Mnamjua?
Hapa mjini nani tusiyemjua Dadina?
Na nyewe mastaa wa
Maliwatani,
Na nyewe maliwatani. Basi sawa.
Jamvi la Uhondo. Jamvi la Uhondo.
Jamani kumekucha asubuhi. Maana leo nimechoka hatari asubuhi asubuhi.
Kumekucha na makucha yake kama kawaida. Kwani mbona shoga yako kakunja sura?
Nashangaa sijui kitu gani kilichomfanyia kunje sura asubuhi yote.
Unakunja kunja sura sasa hizi unakosa utakosa hela, utapata nuksi.
Mimi kama hela hata nikikunja uso zinaingia tu.
Hey.
Kujifanya una nyota, kwa nyota gani ulikuwa nayo?
Kwani mimi nyota yangu mambo ya punda kubeba mizigo tu.
Nijua labda
Mimi nyota yangu ya Tigo Pesa, nikilala nikiamka zinaingia tu. Sizifanyia hata kazi.
Ninapojua mimi huyu nyota yake yeye inaona sio nyota na yeye kwake yeye leli.
Uongo!
Akibonyeza leli tu basi.
Mimi nyota yangu kaya Dina. Akikaa bala bwaja, baadaye akiingia kwenye mtandao zimeingia.
Hivyo.
Msinifananishe mimi na nyinyi bwana, mimi mtu mkubwa.
Ah, bibi wewe kwenda zako. Kwa ukubwa gani uliokuwa nao? Hata mkononi hujai wewe.
Hivyo hivyo.
Sijai kwa sababu ya ukubwa, lakini kwenye mambo mengine ndugu yangu ni pati.
Basi tulieni, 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 sitaki zogo mimi. Leo nina mpya.
Ipi?
Si huyu Shilole tunataka kumzungumzia siku si nyingi.
Ushilole naye ana mazito naye kila siku.
Shoga yangu una alama hapo hata sijafutika. Hujakoma. Uongo!
Kwani tutakoma? Hatukomi.
Bosi wako umeonyesha kwanza kama una alama za mikono.
Na alama bibi ngumi.
Kipondo hicho.
Hasa tulia tu, tulia tu.
Bado hujakoma, umekuja na nyingine.
Angekuwa mwanamke anayejiamini angeling'ata.
Hey.
Siku hizi watu wanang'atana.
Sasa ulimvuta nywele mama wa watu.
Nashangaa.
Hatuliatani siku hizi.
Mimi yule mama mzuri uliopigana naye siku ile, mimi hajanitia alama hata hii, alinipotezea kichwa cha pete tu.
Sasa si ndio yale yale poteza kitu mimi nimeng'atwa.
Mimi mwanzo nina timing, sasa wewe timing ulikuwa huna.
Mimi nilikuwa nakokota zile nywele zake za Kimasai.
Uongo!
Basi tulieni tuli. Nishasema siache labda uondo ufe.
Na huwezi kufa.
Na hatuwezi kuacha, nakwambia Udina safari katuletea balaa mjini huyu.
Tutapigwa mpaka basi.
Tutapigika, mwisho wa siku tutamchukua tumpeleke akapigwe huko aliko.
Ndio.
Sema na nyewe mnakutana na watu wenyewe hao mbugila mbugila. Mkuta mtu kama mimi wanaanzaje kunigusa kwanza?
Sasa si mrefu si hapa wafupi.
Ah, basi poleni.
Kumbe tatizo shoga wangu ushalijua. Tulia tuli. Shilole. Shilole sikamtema no.
Hiyo kumtema nundu ndugu yako najua.
Inajulikana kila mtu anajua. Bibi ana kidogodogo kingine.
He.
Ah, nimekumbuka.
Kishalobalo tena hicho ndo kishalobalo atabua tena nu mbugila mbugila alimchukua akamlea yeye.
Subiri nikwambie, hebu kwanza sikitu nikwambie kitu. Ushiro atakuwa na matatizo na watu wazima wenzie au?
Mimi nahisi sio bure.
Au ana allergy na watu wazima wenzie kwa sababu yeye kutwa anahangaika na watoto wadogo.
We bibi, tulia tuli nikwambie. Unaambiwaje shoga yangu? Siku hizi watu wazima wakina dada kama ndo wakina Shilole wanataka watoto wadogo. We mtu mzima wa nini amfie shoga yangu inahusu?
Kwanza kadamu inaochemka yani.
Damu inachemka.
Lakini sasa kwa Shilole atakiwa kufanya hivyo kwa sababu gani? Yule ni mzazi.
Ana watoto pia.
Ana watoto wake wakubwa, hebu ni
Wenyewe kigezo chao wanakuambiaje? Aka shati akavalia wapi msuli aniletee mestaki yeda.
Uongo!
Ndio nakutana na mdogo mdogo.
Na ukizingatia wanawake wa mjini nakwambiaje, na ukizingatia sio wanawake wa mjini tunavyozikataa aida, maana yake na aida mtihani ndugu yangu.
Sasa sijui yule mdogo mdogo afi.
Shughuli bibi.
Lakini hata watoto wadogo kwani hawafi?
Hapo. Tena hao ndo wanaongoza kufa sasa hivi.
Tena ndo wanaongoza kwa malazi ya watoto wadogo. Wewe uchukue jitu zima lako linaloogopa.
Ndio.
Basi bibi, nimekumbuka ulivyoniambia hivyo. Juzi nimeingia zangu Insta, peku peku zangu bibi we. Shangaa shangaa nikamwona bibi yuko na huyo mtoto, nakwambia bidada kajiachia bibi kalala kwenye sofa, nakwambia miguu kamtilia yule mtoto.
Kama kawaida yake hana neno.
Sasa mimi nikwambie kitu na ule mtoto pale kwa kwanza mimi najiuliza kwani yule shule ana hela nyingi sana au vipi?
Za kawaida tu bibi.
Si basi za kawaida za kwake yeye na kulea wanae na kulea mume.
Kwa watoto akina Nusu kina nani wanafuata nini kwa Shilole?
Sio nafuata hela.
Maana pale mimi najua mapenzi hamna. Pale wapo after money, uongo.
Ndio. Ah, hilo nalo neno.
Shoga yangu tulia tu, Nuhu Mzondo alikuwa anapeka mama Zanzibar na ndege.
Ehe.
Nini nini ndege. Bibi Nuhu Mzondo nao saizi anazijutia zile ndege.
Anakwambiaje tangia azaliwe je kupanda ndege, Shilole ndo kampandisha ndege.
Uongo!
Shoga yangu Jana nikamuona yule bwana huyu mpya huyu.
Sikilize.
Ehe.
Ehe.
Huyu dogo dogo mpya.
Ehe.
Anaitwa nani kwanza?
Kapaka anaitwa Nendi Music shoga yangu.
Bingwa kukremisha huyu hatari.
Bibi niache, niko mjini kwa sababu gani?
Niko huko huyu shoga yako.
Ehe. Sikia nikwambie huyu safari hajachora bado matatu.
Bado.
Bado naona.
Basi hajanoga bado.
Kwanza sasa hivi hawachoragi tatu sababu bibi yule alichora akageuza ua.
Hey, wewe mapenzi ya masuperstar lazima uchole tattoo ndio mjulikane mnapendana.
Mbona hujachora tatu?
Kwani mimi nina superstar?
Ndio.
Oh. Bale subiri kwanza.
Ehe.
Shoga yangu tutagombana wenyewe kwa wenyewe.
Tugombane kwa lipi?
Niambie nina superstar gani?
Sitaki kumtaja mimi kaka yangu mwenye alwasha.
Hapa mjini. Shemeji yetu ana neno mwenyewe na rangi yake.
Jamani mtoto wa sema na
Ila jitahidi kumwambia shemeji anywe maji.
Jamani msinitie ba kwa uwe anayekunywa maji maana mimi unao udugu wangu.
Ila ndo nashasema.
Sitaki kutia neno kwa udugu wangu, maana udugu wangu ataona mimi pia nimo katika haya.
Ndo mimi nimesemaje?
Kama shemeji yenu naye anatiaga chumvi kupitia haya.
Mimi sijazungumzia yale maji ya lei. Nimezungumzia maji ya kunywa.
Maana naye leo kacharuka tangia kumekucha kashakunywa glasi hizi.
2 3.
Sasa kingine tuachane na habari za shemeji yenu, maana shemeji yenu yupo kila siku. Na hayo maji nitamsaidia mimi mwenyewe pia kunywa. Yaani ajitahidi maana hata mimi kwani mimi na yeye nani kidogo?
Wote sare sare bibi wewe.
Wote sare sare. Basi tumechaguana, nisikilizeni. Hizi tabia za masupasta kuchukua watoto wadogo tena hususani maana kama Shilole watoto wake unajua ni wakubwa sana.
Sana.
Lakini sasa sijui anajenga nini? Sijui anajenga nini kwa watoto wake. Sawa? Kwa sababu watoto wake sasa hivi wana akili timamu. Kwa nini asichukue mtu ambaye hata watoto wake pia wanapomuona nao pia wajue?
Ndio.
Au ndo kwa sababu ni masuperstar, yani hawajali hilo.
Wanamheshimu. Wanaishi kama mbele madai.
Wanaishi yani hamna, yani kwamba bado tuko hapa hata ukiwa kama mbele kwamba usitupe tamaduni za kwenu, au sio?
Ndio.
Uongo shoga zangu.
Hilo nalo neno mwenzangu.
Basi shoga yangu habari ndio asiposikia.
Shoga yangu tulia tu, ndo naambiwa hivi. Nani wanasemaga kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kama naye anafanya mambo haya ikiwa watoto wake wakubwa, na yeye wakubwa watafuata tu, wakifuata si wakataze.
Atina wala siwapige na wala siwatangaze.
Wakifika ule wakati na watoto wao kupandisha watoto wenzao ndege.
Sasa yolo kwa katikati na wakunja kijamvi, kunja kijamvi tuondoke.
Tulia tu, niko Pemba.
Twende. Twende, tunaongea. Mambo ya mdundiko hayo. Mdundiko segere fulani hivi.
Leo wenyeji wa jiji leo wametimua timua saizi. Yaani kama nawaona hivi.
Wana segere hao. Wimbo wanakuambia mama mdogo huyo.
Da.
Ukiwakuta wenyewe wanaojua mambo yao haya. Raha sana.
Wanajitupa tupa tu hapo.
UHONDO unakuwa UHONDO. Tayari ni saa 6 na dakika 48. Na tupo hapa katika UHONDO mpaka 9 ya alasiri. Tupo na Bi Rehema Mwaka, tunakuja kuongea katika mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Haya, mwanamke wa shoka. Lakini napenda nikuambie kitu kimoja kizuri sana. Kila inapofika tarehe 8 mwezi wa 3, dunia kwa ujumla tunakuwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Yaani mwezi wa 3 umekuwa ni mwezi fulani wenye shamra shamra nyingi za wanawake. Na ni mwezi wa harakati mbalimbali za wanawake. Kwa hiyo kilele ama siku maalum huwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, I mean wa 3, na yote yanaweza yakaanza mwezi wa 3 mwanzoni au hata mwishoni, lakini
Wata. Au mkaanza mwanzo mwishoni mwa mwezi wa pili mkafanya kilele hiyo tarehe 8.
tarehe 8. Yes. Hapa katika UHONDO, EFM kwa ujumla na UHONDO kupitia mwanamke wa shoka, tunakaribisha wanawake wa shoka siku ya tarehe 5.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tutakutana wanawake wa shoka mbalimbali kwa ajili ya burudani, maongezi, kupeana motisha, hamasa mbalimbali za kimaisha.
Sawa. Aha. Na hapa mimi nataka niulize swali. Nimekuwa nikihudhuria shughuli nyingi za wanawake hizi tarehe 8 siku ya mwanamke, lakini nakuta shughuli nzima imesimamiwa na mwanamke na wanawake kazi yao kuvaa sare tu. Hapa mmejipangaje?
Na hilo swali niulize baadaye.
Baadaye kidogo. Basi sawa. Sawa, nitakuuliza baadaye. Hili ninalo hili.
Niulize baadaye, ehe. Ila sisi kama UHONDO EFM katika mwanamke wa shoka tunataka tukutane na wanawake mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yes.
Hii ni event itakuwa ya bure, haina kiingilio, lakini tunataka wanawake wenye vikundi.
Ndio. Ndio.
Siku Hizi wanawake hufanya vitu vingi kwa vikundi.
Eh.
Kikundi cha vikoba sijui, kikundi sijui cha ujasiriamali, sijui vikundi vya kusaidiana, kupeana changamoto mbalimbali za kimaisha.
Ehe. Ehe. Eh. Na wale wa kupelekeana mabegi ya shughuli, wale sio wale.
Hapana.
Wale sijui mwanangu anatoka niletee sanduku na nini, wale sio.
Mm. Mm.
Da.
Yaani vikundi muhimu vile vinavyosaidiana kupeana changamoto za kimaisha, ehe, za hasa hasa za kijasiriamali, mambo ya ujasiriamali.
Za kimaisha. Kweli mmevuka lakini zamani unajua wanawake ndio walikuwa wanakaa vibarazani kwa ajili ya kupiga umbea.
Mhm.
Lakini sasa hivi imebadilika kidogo.
Sasa hivi anayekaa kupiga umbea sasa hizi bado amechelewa sana.
Sasa hivi kidogo. Sasa hivi unajua vikundi vya watoto wa kiume ndio vinaongoza.
Eh.
Watu wamebadilishana, karne hizi zinabadilika.
Nyie pigeni umbea, sisi tunapiga kazi. Kwa hiyo napenda niwaalike wale ambao wote wana vikundi, utuandikie kupitia namba 0799 58 31 32, 07 99 58 31 32.
Kweli. Ndio. Ndio. 99.
Tuambie wewe ni nani, kikundi chenu kinaitwaje, mko wapi na kina watu wangapi, na kwamba mnataka kuhudhuria katika hiyo siku ya wanawake duniani, event ya mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka hii.
Ehe. Itakuwa na muziki, kutakuwa na vyakula vya bure, yani chakula bure, muziki bure, kila kitu bure, hadi kuja bure, ila tu wewe
Na utaondoka na kitu hivi cha bure ambacho kitakusaidia katika maisha yako.
kutakuwa na wahamasishaji mbalimbali ambao watatupa changamoto nyingi.
Ndio.
Kutakuwa na wale ambao wamefanikiwa, wamefanya vitu vikubwa na vizuri na jamii inaona.
Ndio.
Ehe. Na pia tutatoa zawadi kwa wanawake ambao jamii imewaona wamefanya vitu na wamewahamasisha watu mbalimbali kufanikiwa.
Yeah. Safi sana hii.
Ya, siku hiyo.
Mwaliko kwa wanaume utakuwa ni wana mama tu.
Hapana, hapana. Uje kuosha vyombo. Uje kusaidia kusevu chakula, kuosha vyombo nini.
Sasa huo si jamani, huo si unyanyapaa huo.
Hapana, si
Huwezi kunialika baba afu nioshe vyombo.
ndio.
Ah, jamani.
Si unatusaidia?
So fresh hivyo mnavyotufanya.
Uje kutusaidia kuosha vyombo.
Yaani sasa hivi mbona mmetufanya hivi, mmetuweka mwisho kabisa hivi?
Umeshasema wenyewe kwamba tumebadilishana.
Ah, sasa vijana wengi sasa hivi kuna vijana wako wanapiga umbea tu, wapo hao, yani wapo.
Si tunafanya mambo makubwa, nyinyi mnapiga umbea. Ngoja tuongee na mama sasa katika Avumaye Mtaani, lakini mwanamke wa shoka. Mama, karibu sana.
Asante.
Habari ya Kariakoo?
Nzuri.
Matunyima nini Kariakoo huko?
Kariakoo tupo kama gerezani saizi, wanawake wengi wajasiriamali wanafanya biashara zao.
Mm. Ndio.
Hakuna mtu anayekaa kukaa vibarazani sasa hivi.
Mhm.
Kila unayemuona anahangaika na maisha
Kila unayemwona anajishughulisha.
yake.
Unafikiri kwa nini wanawake wameamka kiasi hicho miaka hii?
Miaka hii wanawake wameamka sana kiasi kikubwa.
Mm.
Ukizingatia na miaka ya nyuma tofauti.
Eh.
Kwa sababu miaka ya nyuma wazazi wetu walikuwa hawaruhusu mama zetu kwenda hata sokoni.
Mm.
Lakini kwa miaka hii kila mtu anaenda sokoni na kila mtu anafanya biashara zake.
Mhm. Mm.
Ukizingatia ukija kwetu gerezani, ukienda magengeni, unaona wanawake wamevaa nguo zao nyeupe na vilemba vyao, kila mtu kashika anahudumia
Mm. Anahudumia kama mwenye kuuza nyanya, mwenye kuuza vitunguu.
kila kitu. Ukienda sokoni, maajabu, unakutana na wanawake wengi wanafanya biashara, wanauza vitunguu, nyanya, ni tofauti na miaka ya nyuma.
Yeah. Mm.
Sababu miaka ya nyuma hatujawahi kuyaona.
Mm.
Lakini hata ukienda Ilala unakuta wanawake ni wengi
Mm.
Ndio.
wanafanya hizo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mwamko mkubwa kina mama.
Okay. Mama Rehema Mwaka, kuna mtu anakusikiliza, tumesema wewe ni maarufu, unavuma Kariakoo, labda angependa kujua unavuma kwa namna gani, wewe ni nani, unafanya nini, umezaliwa wakati gani? Yani tutembeze, tuvushe, tupeleke.
Mimi nimezaliwa kwenye miaka ya 56 huko iliyopita.
Ehe.
Nimezaliwa Temeke, Ndalala Street na mwaka namba 28.
Ehe. Ehe. Mm.
Nimesoma Chang'ombe Primary.
Ehe. Okay.
Nikatoka hapo, babangu mzazi alikufa mwaka 63.
Mm. Mm.
Ikabidi nilelewe na dada yangu, ndio nikaletwa Kariakoo.
Mm. Okay.
Nikaa nakaa Mkunguni Kipande.
Okay.
Dadangu mama Kesi, mamake Kesi Mjinga ndio alionilea.
Eh.
Kanilea kwa miaka yote.
Okay. Ukakuwa hapo mtoto wa Kariakoo sasa.
Sasa nimechanganyika, nimetoka Temeke nikaja Kariakoo.
Ukaja Kariakoo. Eh.
Wakati huo baba yetu alikuwa na nyumba gerezani.
Mm.
Baadaye Tukarudi ndo sasa hivi tunakaa pale gerezani.
Kwa baba mlizaliwa wawili?
Sisi tulizaliwa watano.
Okay.
Bahati mbaya wenzangu wametangulia mbele ya haki.
Umebaki peke yako?
Nimebakia peke yangu.
Pole.
Asante.
Ya, na maisha yakoje? Wewe kama wewe unafanya nini? Unajishughulisha nini?
Mimi maisha yangu nyumbani kwangu na sehemu nauza maji kwa hawa vijana wanabeba ya jumla.
Hapo Kariakoo gerezani hapo.
Nauza soda, nimemweka mtu. Ananiuzia soda, natengeneza juice, nauza. Kweli alhamdulillah maisha yanipigi chenga.
Maisha yanaenda.
Na nasafiri, naweza nakwenda Mombasa, naenda Nairobi, naenda Uganda. Kutafuta maisha.
Unafanya biashara mwenyewe.
Nafanya biashara.
Jamani, mama mpaka leo anapigana, lakini wewe Bishomvi umekaa tu unashangaa shangaa.
Umekaa tu kazi yako umbea tu majungu, umemgombanisha huyu, umemfitinisha huyu, maisha yako yanaenda, wewe unaona unapewa pumzi hizo badala ya kuzitumia hata kwenye ibada, wewe unagombanisha watu. Maana yake ni watu wanapambana huku. Bi mkubwa anapiga masafa marefu Mombasa, Zambia, sijui Kenya, wapi wapi huko.
Shughuli mbalimbali.
Hongera mama.
Asante.
Hayo maisha bwana.
Hivyo ndio vitu mbalimbali ambavyo wewe unajishughulisha na siku zinaenda. Na una familia, umebahatika kuwa na watoto, mume?
Na mume na familia ya watoto watano.
Kama mlivyozaliwa wenyewe watano na wewe una watano.
Watano. Bahati mbaya mmoja kishapita mbele ya haki.
Umebaki wanne. Okay. Sawa, huyu ni Bi Rehema Mwaka kutoka hapo Kariakoo. Na muda unavyozidi kwenda tutakuja kuyaongea sasa yale ya Kariakoo yale. Mpaka Magomeni kule nasikia ukote wa kujua kule.
Wanajua kwa sababu Magomeni Mtaa Idrisa na wajukuu zangu. Hawa Hanifa Kesi wale wanakaa pale. Na hata mimi miaka ya nyuma nilikuwa nakwenda sana Magomeni. Kwa sasa hivi tena mtu unahangaika na maisha. Huwezi kwenda.
Huwezi kwenda.
Kesi huyu wa Kifanta.
Unamjua?
Naye ni Alwataneti.
Alwataneti naye wa Magomeni?
Ndio. Kuna kitu kinabaki tena hapo jamani.
Mule mule bibi anapita. Familia inaendelea, yani watu familia nzima wote wanakuwa maarufu maarufu, wanajulikana julikana mtaa. Sawa. Basi sisi tunaendelea na Uhondo. Kifupi umemjua, umepata wasifu wake, upate picha, lakini muda unavyoenda tutazidi kuzungumza yale ambayo yanafanyika pale. Mimi nataka kujua mengi, maisha ya zamani Kariakoo yalikuwaje wakati huu, mishe mishe za pale. Siku hizi kuna watoto wa mjini wengi Kariakoo.
Zamani watu walikuwa sio wengi, lakini sasa hivi alhamdulillah watu ni wengi, watoto wa mjini ni wengi.
Lakini nyie mali ni mnawaangalia tu kwamba okay. Sisi wa mjini tupo hapa, tupo tunaangalia.
Wenyewe wapo wanawaangalia.
Wenyewe wa mjini wapo, kina Joa Simba, kina nani, Salama, Sheikh Kasim, ni wengi sana watoto wa mjini, kina Mnyika, kina nani. Na bahati nzuri wenyewe tunajuana. Popote ukifika unajua huyu mtoto wa mjini. We hata ukijiingiza sana kujua Mtu akuja, kunguru wa
wa wapi huyu?
Bishosti kajipigia pande, unajua kabisa Bishosti kajipigia pande.
Unguja huyo.
Kajiongeza.
Mtu akuja wewe.
Mtu akuja eti kunguru wa Unguja.
Hatari.
Bibi una maneno.
Wanajuana.
Tunajuana.
Kanga.
Haya, tunaendelea na kanga mpaka saa
Hiyo kanga mpaka saa 9.
Mpaka uhondo mpaka saa 9. Kanga sasa hivi tu inaisha.
Hiyo ndio mpaka saa 9 nakwambia, naona hali yangu leo sio nzuri.
Kanga inaisha sasa hivi tu. Ujambo kwanza?
Bado leo vimekaa vibaya.
Nini imekaa vibaya?
Wananifanyia vibaya bwana.
Nani huyo?
Si huyo, hata kukaa vizuri.
Ana vurugu vurugu leo.
Sasa kaanza kulisi mapema hivyo.
Anaanza kulisi vurugu za
tabia. Hatari.
Basi sawa. Tuko hapa na tunaingia kwenye kanga hivi sasa na Sofia Amani. Lakini Sofia, napenda kuwaambia wanawake wa mji huu wa Dar es Salaam, hasa wale ambao wenye vikundi vyao vya pamoja. Unajua wanawake wana vikundi vingi sana, hasa vile vya ujasiriamali, vikundi labda vya vikoba, yani vikundi vya maendeleo.
Sio vikundi vya kupeana mabeseni na nini, Vikundi vya maendeleo vya ujasiriamali.
Mm.
Labda mna kikundi chenu huwa mnatengeneza tengeneza sio mabatiki sijui unajua tena wanawake siku hizi hufanya vitu vingi vya mikono kwa mikono yao.
Mm.
Kuna vikoba, kuna sijui vya kupeana, lakini vyote ni kwa ajili ya kupata maendeleo binafsi ya mmoja mmoja, lakini kwa kushirikiana. Hivyo vikundi kama vipo, naomba mjiandikishe kupitia namba ya 0799 58 31 32. Hii ni maalum kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Tutakuwa na shughuli event maalum ambayo ni ya mwaliko. Kwa hiyo utakapotuandikia kikundi chako kinaitwaje, mpo wangapi, mnajishughulisha na nini, sisi tutakupigia simu kukuambia kwamba umealikwa katika hiyo shughuli ya siku ya wanawake duniani ambayo itakutanisha wanawake mbalimbali wenye vikundi vyao vya kijasiriamali.
Mm.
Kutakuwa na wahamasishaji ambao tutahamasishana kuhusu maendeleo. Tutacheza mziki, tutakula, tutakunywa, tutafahamiana,
Tutakula. Mm.
Ndio.
tutazungumza. Na pia kutakuwa kuna wanawake ambao tunaamini wamepiga hatua fulani kubwa ambayo inaonekana katika macho ya watu wengi.
Mm.
Watakuwepo pale kutupa simulizi zao kidogo na kutupa hamasa kidogo, na pia tutatoa zawadi kwao ya kutambua mchango wao katika yale ambao wanayafanya.
Lakini pia nadhani na mawakala wetu watakuwa na hiyo nafasi eh?
Wale mawakala wetu wale.
Tutawapigia simu. Tuna mawakala zaidi ya karibu 50.
Wale lazima.
Tutawapigia simu na wao kwa sababu ni moja kati ya wajasiriamali.
Na ndio siku hiyo hiyo yule ambaye amefanya vizuri,
Mhm. Yani aliorudisha mzigo mara 10.
alorudisha mzigo mara 10, mara 9, mara 20, ndio tutamtunza ile zawadi yetu.
Mbona tutamtunza? Haya bwana, ngoja tuingie kwenye kanga, nitakuja kuzungumza na mama. Mama, shikamoo.
Maraba, jambo.
Jambo, ni kwa mke Chechei.
Cheche.
Sisi wakina mama wa zamani, mumeo akikukosea anakuletea kanga, yale maneno tu, roho kwatu, umemsamehe.
Jamani mi mtu akinitibua wala sigombani naye, namvalia kanga tujibu anatoa huko. Uliwasema nimeasikia.
Karibu katika kanga, na kama ambavyo unaweza kusikia mambo yanazidi kuwa mazuri katika uhondo. Tunakupa mwanamke uhondo mzuri tuna katika uhondo wa kanga, basi tayari unazifahamu kanga vizuri. Mama, najua mama wa zamani, leo nitazijua kanga hatari. Wakati huo mlikuwa mnavaa kanga kweli kweli, sio wakati huu eh?
Sana.
Na kanga zile za zamani zina utofauti kidogo na kanga za sasa.
Sana, ziko tofauti. Sasa hivi ni nyepesi sana.
Kanga za zamani zilikuwa nzito.
Nzito.
Hebu niambie kanga za zamani zilikuwaje?
Zilikuwa nzito hata ukivaa hauonyeshi mwili, lakini za sasa ukivaa mwili unaonekana.
Hauonyeshi mwili. Lakini si sasa hivi wameweza kuzitofautisha, kuna kanga nzito na kuna kanga nyepesi.
Nzito ziko sawa, lakini zile nyepesi.
Kwa mama, wewe ni mpenzi wa kanga gani? Hebu niambie.
Mimi ni mpenzi wa kanga nzito.
Nyepesi huipendi hata kidogo?
Hapana.
Hey.
Alafu kingine Sofia, kanga za sasa hivi pia naona kama ndogo.
Zinakuwa hazifungi.
Hazifungi, hazilingani.
Mimi nahisi nitaenda viwandani niwaambie kwa nini hizi kanga sasa hivi wameweza kuzitengeza ndogo. Inawezekana labda kwa sababu ya uhaba au hali imepanda kidogo. Lakini hebu niambie, wakati ule ambao nyinyi mlikuwa mnavaa kanga, mlikuwa mnaangalia majina ya kanga au mlikuwa mnaangalia muundo wa kanga?
Najua wamama zamani walikuwa wanapenda kuangalia majina ya kanga.
Mlikuwa mnaangalia majina.
Majina.
Kitu gani kilikuwa kinawavutia katika majina ya kanga?
Saa ingine una yako moyoni.
Oh.
Unaweza ukaenda ukachukua kanga chokochoko, mchokoepweza, binadamu hutomuweza.
Mm. Mm.
Kipindi hicho ushavurugwa hapo. Ndio unamtafutia mtu.
Kumbe ya mambo ya kujibizana kwa kupitia kanga alianza muda mrefu eh?
Miaka mingi si tumekuwa tumeyakuta, na nyinyi mtayakuta, na watoto wenu watayakuta.
Na watayaacha.
Watayaacha.
Kwa hiyo kanga watu waliweza kuitumia kufikishia madukuduku yao.
Ujumbe.
Ujumbe. Mama una doti ngapi za kanga?
Hata sijui nikwambie nini.
Karibu 200. Maana wazee wa zamani nasikia mlikuwa mnajaza kabati mpaka kanga 500, mtu ana kanga tu.
Hajali anakuwa na zamani, miaka ya nyuma kulikuwa na poni.
Poni.
Mama zetu tumewakuta kwenye muundo wa poni.
Poni ndio ikoje hiyo?
Poni ndio nini?
Walikuwa wanachukua kanga wanapeleka kwenye poni pale barabara Uhuru. Saa ingine anakutuma mtu hana pesa, Nipelekee kanga yangu huko poni, unakwenda unapata pesa.
Ndio kitu gani ilikuwa?
Sasa Yani sijaelewa. Yaani unapeleka kanga alafu unapewa pesa?
Unauza poni ilikuwa unakwenda kuweka pale barabara ya Uhuru na Nyamwezi.
Ehe.
Kulikuwa na Wahindi kwa miaka hiyo ya nyuma.
He.
Yaani hapo ni kwamba unazo nyingi kabatini ambazo unaweza kuuza ukapata pesa kama kunahitajika pesa nyumbani.
Una.
Ndio poni huo.
Wanapeleka saa ingine mtu anatoa herini, anatoa cheni.
Aha.
Anakwambia nipelekee, mama anakwenda pale, nipelekee poni.
Kwa hiyo kilikuwa kimfaacho mtu chake.
Chake, unapata taa pale mama tena anapata pesa tena matumizi.
Kwa hiyo kanga basi zilikuwa dili muda huo.
Miaka nyuma.
Na ilikuwa kwa mfano kanga moja pale anapata shilingi ngapi akipeleka?
Siwezi kukumbuka, ni miaka mingi.
Hapo anaongelea miaka ya 60 70, si ndio?
Kwa kweli. Mimi hata kuumbwa sijaumbwa. Mimi ni kuzaliwa.
Hujulikani, wala hujulikani.
Hebu niambie basi moja kati ya majina ambayo wewe yanakuvutia.
Mazoea na tabu.
Mazoea na Tabu. Huu ulitoka wimbo pia. Hizi kanga nyingine walikuwa wanaangalia na majina ambayo yanakaa sana kwenye wimbo. Mazoea yana tabu.
Pakacha.
Pakacha. Pakacha alikuwa hivyo pakacha au lina?
Pakacha hivi hivyo limechorwa pakacha katikati.
Wewe, afu kanga ikaitwa pakacha.
Kanga ikaitwa, ukitaka ukenda mjini kule Kitumbini, unawauliza nataka pakacha.
Unapewa.
Kiazi kikuu.
Kanga hiyo? Na maana viazi vikuu ataweka na mihogo.
Na miaka hiyo mama, kanga zilikuwa zinauzwa shilingi ngapi? Maana sasa hivi kanga 8,000, 9,000, 10,000.
Miaka ile ya nyuma kanga ilikuwa bei sio kama sasa.
Sasa hivi imepanda eh.
Sasa hivi imepanda, kulikuwa na sutu,
Aha, Kisutu.
kisutu kile.
Nakikumbuka. Haya, kupitia 0712461182 majina ni mengi ambayo mama ameyazungumza. Kuna mazoea na tabu, pakacha, kiazi kikuu. Hebu nihondomolee basi hiyo mazoea yana tabu.
Na kanga za zamani ilikuwa na maneno machache tu.
Hiki kitu vipi sasa ndicho kika hapa?
Sasa hivi maneno marefu.
Mbona kinaanza mbwembwe? Ah, sawa. Anaitwa Prince Abdul Aziz, nimekukumbusha miaka ya nyuma kidogo hapa. Anakwambia mazoea yana tabu, tabia zikilingana tena ni kubwa adhabu watu nyinyi kuachana. Hamu hiyo ni sababu maovu kutendeana. Mama, nimekukumbusha kidogo.
Sana, umenikumbusha mbali.
Eh?
Sio siku hizi tumekutana siku mbili mnaitana baby.
Siku hizi mpaka mchambane nini?
Mnazoeana vipi sasa?
Zamani hamna mambo hayo.
Ate
Wewe unayumba mazoea yana tabu, tabia zikilingana.
yana tabu, tabia zikilingana.
Te?
Ah, ah.
Naona hiyo?
Na mpenzi umeniacha, uhai sina tena.
Na tina.
Wimbo mama alikuja akaupiga pia Makame Faki.
Nafikiri mwanzo alipiga Bakari Abedi.
Yeah, Bakari Abedi, Makame Faki akaurudia na Prince Abdulaziz naye akaupiga tena.
Kaurudia, bado uko kwenye chati
Ah, kwa kweli bado uko kwenye chati mpaka leo, unaweza ukamwimbia mpenzi wako ambaye kidogo mna ihtilafu.
kabisa.
Na mimi nitaurudia huo.
Unaurudiaje sasa kwa mfano?
Si ulirudiwa mara mbili, bado ya tatu.
Mi naomba Dina urudie.
Anamwimbia nani sasa huyu dawa yake kumuona?
Kama hata ninaweza.
Atajua
Kwanza siku yenyewe mapenzi yapo, siku hizi mapenzi yenyewe yapo.
Hata kama naweza.
Maba mmekaa siku mbili tu tatu.
kuna nini.
Sasa mazoea yanapatikana wapi hapa?
Mi wangu naye miaka 5.
Hilo nalo neno.
Nani?
Wangu naye miaka 5.
Nadondoka makusudi gorofa hii.
Nakwambia wangu
Nadondoka makusudi.
Mi wangu naye miaka 30.
Tukale kiapo. Hapo mama bi mkubwa sawa.
mimi naambia mimi miaka 5, hataki kuamini huyo.
Kwa bi mkubwa sawa.
Haya bwana.
Nadondoka makusudi hapa mimi.
Haya, nakwambia Balozi Hafidh Alawi aka Mvuto Superstar wa Kigamboni, mdau ni sochuja. Kanga haya bwana. Maana leo ameniambia kanga alovaa wifi yake, mimi nataka nihondomolee mazoea na tabu. Darusudi Furniture, balozi wa EFM, kanga ya leo kweli mazoea na tabu. Wapi Mama Halid wa Kerege mahakamani Bagamoyo pamoja na PK Master. Sitaki mimi. Naitwa Farhia wa Kigamboni, mazoea na tabu, kuachana ni mitihani, hasa yule aliyekuwa moyoni mwako. Unajua kinachouma Dina katika mapenzi si kuachana, ni yale mazoea. Dasofi, hilo neno mazoea na tabu ni nzuri sana. Huyo mama da, neno lina UHONDO, anaitwa Mama Ibu kutoka kule maeneo ya Vijibweni. Haya bwana. Binti Muhuzo Bunji, mazoea si kitu cha mchezo. Wapi Darusudi Furniture, Mama Halid wa Kerege mahakamani Gaba.
Anasema tu ala swai, mama anaonekana kanga anaijua vilivyo tokea pande za kule Mabibo. Mama, kanga unaonekana unazijua sana. Saluti sana mama yangu, jina la kanga lina uhondo kweli, mazoea na tabu. Mtu akikuzoea sana hata akipata shida ukimwambia, yani anaona kama unamtania. Huu ni rais wa EFM Mosha Fashion. Unajua ukimzoea mtu Dina, inafikia hatua hata kama kuna jambo baya linamkuta kule aliko, moyo wako unapata taarifa. Kwa sababu mmeshakaa muda mrefu, yani tayari mnakuwa kama ndugu.
Kweli.
Okay.
Mtakuwa wapiga ramli basi.
Amna, yani inakuja tu.
Yaani jambo limkute huko afu wewe ujue kama linamkuta.
Sio bewezi amini, mimi nilikuwa sina hata taarifa ya mkwe wangu, lakini niliota asubuhi.
Kazi.
Naomba niondoke. Naomba niende.
Nenda tu.
Kanga.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mume sina sababu na faida yoyote.
Basi yule mnamjua, namjua.
Avumaye mtaani.
Sawa, katika anayevuma mtaani tulikuwa kwenye kanga Tukaletewa breaking news ya kuhusiana na Mheshimiwa Rais amekuwa mkali
Kweli. Sana sana. Sana. Yaani saa hizi kama nawaona kuna wengine walikuwa huko wanafuatilia shughuli zao, sasa inabidi watafute ndege za haraka waje mjini wasaini hizo fomu Ya uadilifu.
za uadilifu. Wamepewa muda gani?
Yaani leo lazima. Yaani ina maana leo Kukikucha tu unajitoa mwenyewe uwaziri.
Kukikucha.
Mheshimiwa hapo sasa.
Umejivua.
Mwenyewe umejivua uwaziri.
Ila mimi nahisi kuna watu watajifanyisha.
Wajifanyisha wajitoe?
Watachelewa.
Kwani wengi.
Yaani
Charles Kitwanga, January Makamba, Dr. Agostino Maige, Ndalichako na Luega Mpina.
Hao ndo tayari.
Hao ndo ambao ndo wanatakiwa wajaze hizo fomu.
Hao ndo bado.
Hapa manaibu waziri naona kama wawili tu hapa, lakini mawaziri ni Charles Kitwanga, January Makamba na Agostino.
Ili tangazo ndo wanatangaziwa waende.
Waende sasa kama sasa najiuliza kama mzee yuko jimboni
kwa hiyo ukichelewa unakuwa si waziri tena mpaka kesho.
Kukicha. Mimi na wasiwasi katika hii, kama mfano hapa atachelewa mtu na sasa naweza nikapata hata wizara.
Unaitaka? Unaitaka? Kasi ya Magufuli.
Sasa mimi naitaka. Sasa mheshimiwa sana najua utendaji wangu ndo anaweza akanipa pande tena.
Kasi ya mheshimiwa unaiona lakini?
Hii ya kutumbua majipu hii. Mimi hadi upasuaji nafanya. Mimi natumbua tu jipu, mimi nafanya hadi upasuaji mimi. Mimi sifanyi nani michezo hii nani?
Hebu niache mie.
Tu, mimi nafanya hadi upasuaji. Mimi Hadi nafanya upasuaji kabisa.
Utumbui, unapasua pasua. Sawa. Tuko na mama hapa Rehema Mwaka. Mama ulipiga kura mwaka huu? Mwaka jana?
Nimepiga kura.
Ulipiga kura? Ngoja nikunyanyulie mic. Haya. Vipi unaonaje kasi ya mheshimiwa katika hizi siku zake 100 hizi?
Na chenga chenga nyeusi
Na chenga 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 hivi. Unaonaje mambo yanavyoenda?
Namkubali. Mambo mazuri.
Tunaenda?
Tunaenda vizuri.
Sawa. Maana unajua ukiongea na wenzetu ambao wamepitia viongozi wote toka enzi za Nyerere,
toka mkoloni huyo.
Sasa
Mkapa, akaja Mwinyi, akaja Mkapa.
Huyo kaanza kumuona Mjerumani.
Mjerumani sijamuona. Nimemuona Nyerere.
Nyerere.
Nyerere hata Mwingereza lakini ndio mwishoni mwishoni. Nyerere ndio siku hizo tena tumemuona kina Rema Kawawa tumesoma nao na nini.
Safi sana.
Haya. Mama, tunaongea mambo mawili matatu alafu tuje tumpe time DJ Timba hapa tupate ndio nipe uondo? Itakuwa ndio nipe uondo hiyo.
Itakuwa ndio nipe uondo.
Okay. Sawa. Kuna mtu mmoja pamoja tumsikilize. Sijui anauliza swali, sijui anakujua, ngoja. Kuna mmoja ni shosti wako kabisa huyo. Sio ni huyo.
Naitwa Adija, niko Kariakoo hapa mtaa wa Lindi. Mimi bibi yangu huyu Rehema Mwaka namfahamu sana, ni maarufu sana Kariakoo, hakuna asiyomjua. Ukimkuta mtu anamwongelea vibaya Bi Rehema, ujue huyu ni mwanga au katumwa. Kwanza ukikuta mtu anamwongelea Bi Mwaka, yani huyu yani mtu sijui katumwa. Maana Bi Mwaka ni mtu wa watu, mwongeaji. Yani ukiona Bi Mwaka anaongea sana, unajua mtu kashatibuliwa sana. Ukija kwa upande wa shule, Bi Mwaka anahudhuria sana kwa si msiba, si harusi, chikani party. Yani anajichanganya yani. Ukiona kama mpaka anagombana na mtu, ujue mtu kamkera sana. Mwenyewe nampenda, nikipita namtania somo yangu. Mara nyingi huwa nikipata muda huwa nakaa naye, ana maongezi fulani ya kumfundisha mtu. Huwezi kukaa na Bi Mwaka akakufundisha mambo ya ajabu ajabu kama mtoto wa kike.
Ni mama mtu mzima ambaye anajielewa, ni mtu mwenye busara zake.
Haya, huyo ni dada Hadija, unamjua? Wa Kariakoo, anakujua vizuri, anasema anakutaniaga.
Dina, wewe una mwali umpeleke kwa Bi Rehema Mwaka.
Mimi mwenyewe nataka niwe mwali, naanzaje tena kutafuta mwali kumpeleka?
Peleka bwana hata mwali wako mmoja wawili. Kuna wali wako vigeugeu. Wa ukakasi ukakasi.
Sina mwali. Labda huyo hapo nyuma.
Ha! Peleka bwana wakapate somo
Labda
Bi Sofi hapa.
kidogo.
Sofia.
Bi Sofi labda tumpeleke.
Huyu ataenda mwenyewe, atakuwa anaenda kimya kimya.
Peleke. Tumchukue Sofi, Lea, Asha pate somo tena. Eti mama, hebu tusimulie wakati ule ambao enzi zenu zile za usichana mlikuwa mnaenda maeneo gani kula bata? Siku hizi ndio tunasema kula bata. Nyinyi mlikuwa si ndio mwaita muziki eh? Maeneo gani mliokuwa mkitembelea?
Hapo sasa.
Enzi zetu za wasichana tulikuwa tunaenda wakati bado tuko wadogo tunasoma soma.
Wasichana wasichana wenyewe.
Pale Anatoglo alikuwa anapiga Sparks au Rifters.
Ehe.
Kwa hiyo unapotoka nyumbani unahakikisha unaingia pale Rifters pale unacheza unaondoka. Siku nyingine ushakuwa kuwa tena.
Anapiga DJ ama bendi?
Ilikuwa bendi The Sparks.
Ehe.
Tushakuwa kuwa tukaanza sasa Marijani, Marijani Shabani.
Mkaanza kwa Marijani huko.
Lakini kama siku zingine tulikuwa tunaenda disco Seaview.
Ah.
Sivyo.
Seaview Hotel, Eddie Sale alikuwa pale ndo DJ.
CV hapa Upanga hapa. Alikuwa DJ.
Kina Choge Slime, marehemu hao.
Wote eh?
Tulikuwa tunakwenda mpaka ATMs, pia kulikuwa na madisco.
Ehe. ATMs ipo Upanga pia.
Jirani pale.
Eh.
Tukawa tunaenda mpaka Rungwe.
Rungwe.
Hapo ndo mnazurura wenyewe.
Kabisa mchana hiyo disco la mchana hilo unajimwaga Rungwe, wanapiga Sunburst.
Eh. Eh, eh.
Kina John Kizibo.
Zamani sana hiyo.
Mnaenda kucheza mziki huko.
Si wengine ndo tumeambulia Rungwe mwisho mwisho.
Oh.
Sisi sasa hivi tukienda disco mama tunakaa mpaka alfajiri. Nyinyi mlikuwa mnakaa mpaka alfajiri?
Mpaka alfajiri tunakaa.
Eh.
Tukitoka hapo ikaanza makwizi tunaenda.
Bendi huko.
Makwizi.
Ah.
Tunaenda kucheza.
Uh-huh.
Bendi bendi.
Sasa hivi unaenda?
Umri wa kuswali kumwomba Mungu tena.
Sasa hivi unaswali tu.
Tushaacha hayo. Haya yamepitwa na wakati.
Ila kuna wenzio, watu wazima wenzio bado wanaenda taarabu.
Hapana.
Wanatafuta siti yake, anakaa pale, anaweka vile vitu vyake vile vinaitwaje vile? Vile vya kutafuna vile.
Mundende huo. Ndembe ndembe, maini, kitu cha maini hicho, cha kitu cha Mombasa hicho.
Kitu cha maini anatafuna mwanzo mwisho.
Anachanganya na chewing gum. Zamani alikuwa anaitwa chewing gum hapo.
Hapana, sasa hivi hapafai. Tunakuachieni nyie. Wende wende swebe.
Eh.
Naende na wengine, sio sisi tena. Unapokwenda pale kwanza jishangae unapoingia kwenye sehemu kama ile. Kila atakayepita shikamo, shikamo, ya nini sasa?
Sasa sehemu zile na shikamoo hamna.
Hamna, itakuwepo.
Na kuna watu wanakuwaga baba wanataka shikamoo eti. Wewe umekuja disco humu unataka shikamoo ya nini? Wewe mbona huamkii siku hizi? Disco.
Eh.
Ah, shikamoo disco jamani. Mbona hivi tunatishana jamani?
Eh. Na je, shughuli za wakati ule zilikuwaje? Wakati maharusi, maana harusi za sasa hivi tofauti, lazima kadi ziwepo, tuwe na kamati, sijui mapambo, chakula, vinywaji, tukodi ukumbi. Wakati ule ilikuwaje?
Wakati wa nyuma kumbi zilikuwepo.
Mhm.
Kama unataka kwenda ni Forodhani pale walikuwa wanaita Dar es Salaam Club.
Ehe. Ilikuwa sehemu moja.
Ilikuwepo Anatoglo pia pale kulikuwepo, ulikuwa ukumbi.
Mm.
Ndio ambazo watu zamani walikuwa wanaenda. Ukimwona mtu kafanya Dar es Salaam Club, hii njia ya kwenda mahakamani, kama utakwenda zako Kilimanjaro Hotel.
Mm. Ehe.
Hakuna
Wanaofanya huko ni wale wenye mambo safi sasa, watu wenye pesa zao.
watu wa mjini hao wenye pesa zao.
Ehe.
Jejele jejele zimeamka hapo.
Wenzangu na mie hapa
Unaweza ukafanya kama unacho, lakini basi hata nyumbani tukifunga inatosha.
sasa ndo sina, nataka kufanya shughuli, fanya nyumbani. Zilizokuwa zinafanywa nyumbani zilikuwa zinafanywaje?
Zinafanywa inakuja kama zamani wanapiga Egyptian.
Bendi inaletwa nyumbani.
Ya taarabu, Egyptian, kulikuwa na Lwatan, ndo bendi bendi hizo za zamani.
Mm, mhm. Mm. Mm.
Na wakina mama wakawa na lele mama.
Mm. Lele mama ndio nini?
Nadhani Sofia atakuwa anajua kwa sababu si mtu wa mwamba.
Eti unajua lele mama wewe?
Lele mama hujui ile ya zamani kina mama wanacheza miaka ya nyuma.
Sasa mimi mama mimi wa 89 huko.
Lazima utakuwa na bibi anakupa story. Bibi sana kana wajukuu.
Sasa huyo bibi atakaa naye sana.
Aka ina bibi saa ngapi huyu?
Basi watu walikuwa wanapiga mambo kama hayo.
Wakina mama wanaimba vikundi vikundi vya kuimba.
Vikundi vilikuwepo.
Wanapiga ngoma, nini ndio lele mama hizo.
Wanapiga ngoma, Lele mama.
Oh. Hizo ni shughuli za zamani. Sasa hivi lazima tuwe na DJ Timba pale, apige mziki, amshe amshe.
Zamani. Amshe. Yaani
Kama uko vizuri unaweza ukakodi msanii au bendi ikafanya yake. Vikundi vya lele mama
havipo vile vikundi kama vya ujamaa ujamaa hivi hivi.
Hamna. Hamna.
Wamama wa zamani wanakaa vikundi wenyewe wanapiga ngoma zao.
Hivyo vyote hakuna.
Na kama hizi ngoma za ndani tangu zamani zipo. Kama watu wa Tanga wenyewe wakiita Fanta.
Fanta.
Walikuwa wanaita Fanta.
Fanta, Canada Dry walikuwa wanaita. Siku hizi Sasa hivi si ndio wanaita nani nini?
Canada Dry. Baikoko.
Baikoko.
Mama Koko, mama Koko. Hatari ile.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Ase. Haya, Timba, nakupa dakika chache tu. Dakika zako 6 zinakutosha.
Nipe UHONDO. UHONDO.
Wewe simu
Mapenzi hayana mwenyewe.
Nipe UHONDO. UHONDO.
Nasikia?
Saa ngapi? Kawaida.
Kawaida na kwenye saa 8 au saa 9 inategemea.
Kwenye saa 8 Basi ndo mida yako hiyo. Sawa, tuko katika Funguka hivi sasa. Kama utakuwa una swali lolote kupitia 0712461182 kuhusiana na maisha ya wakati ule ambao walikuwa wakiishi wasichana wa zamani ambao sisi ndo wa sasa hivi, unaweza kuuliza. Pili ya Ogo alikuwa anauliza wakati ule mlikuwa mnavaaje? Kama hivyo mkienda kwenye disco disco zenu, mama ndo umepigilia enzi hizo, msichana unakuwa umepiga mavazi gani?
Enzi hizo mini watu walikuwa wanavaa na mapeko haya, mabugalu. Na kiatu kimoja, mzinga mmoja kiatu hivi na hizi high heels tulikuwa tunavaa na mawigi na wigi, maafro yote tulikuwa tunavaa. Hamna tofauti.
Mawigi mlikuwa mnanunua wapi?
Huko Samora Avenue ambayo ilikuwa Independence zamani.
Ilikuwa ni maduka ya vipodozi ama ni nini?
Yalikuwa maduka wanauza wigi pale. Pale New Africa ukitaka kukata kona hapa kulikuwa na duka AKs kitu kama hivi. Watu walikuwa wananunua maviatu pale, wananunua nguo. Unakuja ukitaka kitambaa cha kutoka unakwenda Milans. Morogoro Road.
Kitambaa cha kukata sasa ukashone.
Unaenda kukata, unaenda kwa fundi. Unajua fundi wetu alikuwa mzee bwana mmoja akiitwa Fundi Hidaya Magomeni Mapipa.
Mama huyo?
Baba wa kiume, Fundi Hidaya.
Hidaya. Hidaya si jina la kike?
Na alikuwa anaitwa hivyo.
Hidaya wako wanaume na wanawake.
Okay.
Yule ndo alikuwa fundi wetu, fundi mwingine Kabisa.
Unaenda kushona kimini cha hatari pale.
Na backless ya hatari, mgongo wazi.
Mgongo wazi.
Mambo yamerudi kumbe haya. Haya tunaona sasa.
Tangu zamani wala usione ajabu.
Wewe ulikuwa unapendelea mavazi gani ukitoka?
Mimi nikitoka mara nyingi nilikuwa napenda nivae suruali au nivae backless mgongo wazi.
Mgongo wazi.
Kipindi hicho tena kana kuona Bi Rehema.
Ulijuaje?
Umetupia wigi ama nywele yako sasa hivi?
Nilikuwa na nywele zangu.
Mwenyewe za kwako.
Nachana afro. Basi unakwenda mziki.
Mwenyewe.
Hiyo tena.
Sasa wewe unafikiria kani zamani anatoka mwenyewe tena?
Na shemeji. Shemeji wa wakati ule.
Unaulizaje swali na mimi?
Huwezi jua.
Kapiga bonge la Laizoni ba hapo hapo kama namuona hapo mwenzie kapiga laizoni yake bonge la bwanga kaliachia. Amekula kishati cha mpira juu kimembana kidogo na yeye ana afro. Wanatoka hapo enzi hizo.
Hatari, mnaingia wawili wawili. Asante.
Hapo kishika mtu wa mtu hapo ngumi tu.
Kabisa.
Na mlikuwa mnagombana kama sisi sasa hivi tunavyogombana?
Miaka yote watu wanagombana.
Usianze mchezo na mahaba wewe.
Tangu zamani watu wanagombana, hakuna sogombana.
Wanapigana.
Kabisa, chupa.
Na mzee ambaye umekaa naye miaka 30 mlikutana kutanaje kiwakati ule?
Kiwakati ule sijui hapa mjini.
Uliposwa nyumbani ama mlikutana kwenye muziki kama hivi au vipi vipi?
Wote Kariakoo.
Watoto wa
Watoto wa mjini mkakutana huko.
Tukakubaliana tukaishi.
Sema zamani kidogo ulimsumbua, inawezekana kwamba mpaka mmekuja kukubaliana ilipita miaka miwili mitatu hivi.
Alivyokuwa anakufuata anakufuatilia mpaka ukamkubali ilikuwa muda gani?
Sio cheka siku hizi.
Maana wengine leo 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 hii.
Siku hizi che kidogo.
Kwa siku hizi watoto ndio hivyo, lakini sio unachukua muda kumsumbua mtu. Sio mara moja tu unakwenda, hapana. Lazima umzungushe kwanza.
Kwa hiyo mzee ulimzungusha miaka 3 hivi.
Mitatu hata mitano takriban imefika, lakini baadaye tukakubaliana.
Yaani kama namuona tena dakika ya mwisho mwisho, mbona unanifanya hivi Bi Rehema
Alhamdulillah tumepata na watoto wetu wawili.
Miaka 5.
bwana? Au mpaka nijiue mimi ndio usikie ndio dakika za mwisho tena baada ya miaka 5 tena basi usijiue.
Tena hapo lazima atishie kujiua.
Kwa sababu zamani watu wakitishia hivyo unajua siku ya pili unaweza ukasikia umepata kesi kweli ya kuua.
Unajua pia wakati huu Swebe, mwanaume akikutongoza mfano, ukimzungusha tu wiki 2 tu
Ushapiga chini kachukua mwingine.
anakuacha anatafuta mwingine. Yaani ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mtu saa nyingine anaogopa kukataa,
Kweli.
Ila ndio inakuwa ile che.
anahisi kwamba labda nikikataa ataacha mwingine, ataniacha atafuata mwingine. Kwa hiyo unakuta hata ukimkubali vile vile anaweza akakuacha akafuata mwingine. Yaani sasa hivi wanaume wenyewe ile kusumbuliwa hawapendi.
Sasa hivi unajua kwa sababu tunatumia sana hela zetu. Kwa hiyo sisi tuna maamuzi. Zamani walikuwa wengi, afu sasa hivi sisi tunatumia hela zetu.
Na sasa hivi wanawake wengi. Zamani sio wanawake tulikuwa sio wengi.
Ndio.
Tupo lakini sio wengi kihivyo kama sasa.
Ndio. Unafikiri ingekuwa sio matumizi ya pesa, si mngetusumbua nyinyi?
Kwa sababu unaona unatumia hela unamuingia mitini tena mwenyewe.
Sasa kumbe naamua sasa nichague leo roast maini.
Sasa hivi hamtaki kuzungushwa, mkoje, mmekuwaje?
Sasa hivi maamuzi ndo hayo, fedha tu. Na nyinyi wenyewe mmetutengenezea mazingira ya kufanya fedha, ndo hiyo na maamuzi. Nyie ndo mmefanya haya mambo.
Msifanye hivyo. Lazima msumbuliwe. Sasa hivi hawataki usumbufu mama. Yaani ukimsumbua kidogo anamtafuta mwingine.
Kabisa. Anatafuta mwingine.
Lakini nani sasa hizi unamzungusha miaka 5?
Muda huo tena hatuna.
Haiwezi hata mitatu huwezi, lakini enzi zetu, enzi zetu ilikuwa hatari.
Mitatu? Mitatu. Mbona mitatu mingi unasema mwezi tu?
Wewe unamwambia ningoje. Shatoka mlango wa nyuma umeondoka.
Umekimbia. Na hachoki.
Afanyeje? Achoke, atakuandama tu.
Kesho mpaka miaka inaenda yumo.
Na hivyo vyuma vya zamani, huyo Bi Rehema unapomwona alikuwa chuma huyo mtu mpaka anachanganyikiwa chuma kweli kweli cha asili hicho. Sasa hivi vyuma vyenyewe vingi fake. Hata tabu bure tu sasa hivi. Ndio maana asubuhi jioni watu wanavaa maamuzi mapya.
Hatari.
Ndio.
Haya, mi nauliza hivi, zamani ilikuwa mnatongozana kama hivi sasa au mlikuwa mna staili yenu ya zamani? Alhaji Mwendapole wa Kunduchi.
Zamani simu zilikuwa hamna.
Sasa hivi kuna simu, kuna mitandao.
Tuambie.
Yaani mtu asipokupigia simu atakutumia message, atakuWhatsApp, atakufuata Facebook, atakufuata Twitter, atakufuata Instagram kwenye VDM, DM vile. Kwa hiyo maongezi yamekuwa rahisi, anapiga simu.
Rahisi sana.
Lakini wakati ule kulikuwa hamna simu, pengine hata nyumbani yenyewe haina simu, ni kuviziana. Yaani ilikuwaje kuwaje?
Unajua zamani mnaweza kuwa mkakutana, labda mtu anakufahamu, mmesoma wote, au hata kama mkusoma wote mtaani. Sio kama vile sisi pale kwetu tulikuwa tunakaa jirani na klabu moja inaitwa Cosmopolitans. Kwa hiyo pale Cosmopolitans watu wengi walikuwa wanakaa pale. Wewe unaweza ukapita ukamwona mtu anakuandama.
Anakuacha mpaka hatua 100 hivi afu yeye ndo anakuja kwa mbali.
Anakufuata. Basi mnaongea mkikubaliana haya, ukikataa hakulazimisha.
Anaendelea kukufuata tu, utakuwa ukimuona tu.
Anaendelea yeye hachoki sasa. Wewe ukimwona yule, huyu ananiandama.
Unatafuta uchochoro tena.
Zamani
Na chochoro zilikuwepo. Unajua siku hizi hamna chochoro, nyumba zote zimezibwa. Lakini zamani vichochoro.
na ndio maana hata uwezo wa kufikiri umepungua kwa wenzetu kidogo. Ukipiga hodi asubuhi, umekaribishwa chumbani, jioni ukiaga ndo mazima. Kwa heri, kwa heri ya kuonana. Uongo? Au unaonaje?
Ni kweli.
Ndio.
Alafu na wazee wa zamani walikuwa wakae. Unajua mfano mama umemkuta mtu mzima hivi anakufahamu, labda anafahamu familia yako. Wewe umeshatoka mshaandamana na kijana hivi mnafuatana, anakuangalia mpaka unakokwenda. Ukifika unasikia hodi, bi fulani yupo. Nimemwona mwanao huko na mwanamme. Msikilizie mdundo huo.
Tena
Unafatwa huko?
Mpaka kwenu, huo mdundo wake babu kubwa utakaopewa nyumbani.
chezea kipigo wewe.
Sasa hivi mama akikuona anakuacha tu.
Ndo kwanza anakuuliza.
Sasa hivi akuulizwa wala hakwambii kitu.
Hamna mtu anajishughulisha.
Sana sana atakuuliza ana hela. Mwanangu usiende kujitia kwenye jaka moyo tu hivi hivi. Mwanamume siku hizi hela. Siku hizi watu wanapigwa hizo tu.
Siku hizi not.
Anakupa na ujanja zaidi.
Ndo kibebi chake inajibebisha tena. Anazo sasa hivi sasa nani pale anabeba beba viroba vyake nani ndo ana hela. Sasa jitahidi ukiona hana hela piga chini tafuta mwingine. Sasa kwa unafikiri tena kwa ajili tena. Yamekuwa ngumu kidogo. Mambo yamekuwa magumu.
Mama Khalidi wa Kerege mahakamani Bagamoyo anasema enzi hizo kulikuwa kuna kucheza bumping, unakumbuka?
Bampingi hiyo.
Bumping mama, mmecheza?
Tumecheza bumping, twist.
Hivi bumping inachezaje? Ni mnagongana
Bumping mnagongana viunoni.
Mnagongana.
viuno kanka.
Ka Sisi tulikuwepo zamani.
Bi Rehema nimempenda bure, ongea yake inanipa raha, sipate picha enzi zake, anaonekana alikuwa matata sana.
Hatari, sisi humu ndo tunafaidi.
Regina Mayowera kutoka Msimbazi Center. Enzi zake alikuwa hatari, ndio maana aliwata ni mjini. Ngoja kwanza. Kwanza mama yangu saluti sana kwako, naomba nikuulize jina la Kariakoo limetokana na nini? Rais wa EFM Mosha Fashion toka Kawe. Eti Kariakoo ni jina la wapi? Limetoka, limekujaje kujaje?
Mimi siwezi kujua kusema ukweli, kwa sababu kihistoria tulivyopata Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima. Ndio walivyokuwa wanaita Mzizima. Lakini hii jina la Kariakoo ndo kwa kweli hatujalipata kwa nini iliitwa Kariakoo, au kwa sababu ya soko la Kariakoo ama vipi, hatujajua. Lakini Dar es Salaam ikiitwa Mzizima miaka hiyo.
Okay. Haya, ngoja tuingie kwa wale ambao wanakujua jua mtaani kwenu huko.
Mimi Hadija Chande na nimekulia Kariakoo, Livingstone, Kongo Street, Nyamwezi, yani Kisutu nimekaa mimi. Mimi Hadija Rehema Mwaka namfahamu vizuri. Kumfahamu kwangu tulikuwa lika yetu moja, tumekulia pamoja na ni mwenyeji sana wa hapa Kongo Street. Bi Rehema anajua kila kitu toka enzi na enzi, kufunda wali waliokuwa masomo na kila kitu anafahamu, enzi kwa enzi. Unapoona hapa baadhi ya magorofa na viwanja kawauzia yeye. Kwanza katoka kwenye kizazi za kujulikana, na kujulikana kwake yeye isiwe shida. Na utakapokumjua Rehema umjue vizuri, usimjue kimaskhara. Ni uhakika kabisa anaeleweka Kariakoo nzima. Bi Rehema huyu hana jambo la kusema kujisifusifu au kujifanyaje. Yeye ni mtu mzuri tu, anacheka na watu, awe kijana awe mtoto awe mkubwa, yeye anacheka, awe mweusi awe mweupe, yeye anacheka nao. Ukimchukia Bi Rehema umchukie tu nafsi yako na sababu zako, sio umchukie kwa nahau. Hapana, nahau hana. Bi Rehema Mwaka huyo mtu mzuri wa Kariakoo, watu walikuwa wanampenda toka wazazi wake mpaka yeye mwenyewe. Mashallah, Bi Rehema mimi ni shogangu mzuri tu, wala hana shida.
Shosti wako kakupamba.
Shosti huyo.
Asante.
Hadija Chande mwenyewe huyo.
Asante.
Kumbe unafunda hadi wari mama.
Sema waambia mimi pale mwanzo, peleke wali wako hapo.
Tupeleke mwari. Hebu wewe unafunda wari, labda tuongee kitu kimoja. Miaka ya sasa hivi ndoa zimekuwa ngumu. Kila unayekutana naye anakuambia ngumu ngumu ngumu, kwani ilikuwa rahisi. Si ndio? Changamoto zilikuwa zipo za hapa na pale. Lakini sasa hivi imekuwa ndoa mwaka huu, mwaka ujao watu kila mtu kashaingia mitini tena.
Watu wanapigana chini.
Mwaka huu, mwaka unaofuata washaingia mitini. Yaani single mother wengi, wamama wanaolea watoto pekee yao wengi sana, wa baba hivyo hivyo. Yaani kila mtu huku kila mtu. Ni kitu gani kimetuingia? Unavyoona, yani kama ndio ungekuwa unataka kutuambia sisi wa leo. Maana wewe una miaka 30 na mzee.
Mimi ninachosema kufuatana na watoto wetu wao wenyewe. Unajua miaka hii watoto wetu wengi ni vibri. Kila mtu anajua.
Sema mama, sema.
Wajuaje?
Hawajui kunyenyekea waume zao.
Asante.
Tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma baba zetu wameyafanya mengi sana. Lakini mama yetu anapokuja baba yetu anamnyenyekea.
Pamoja na uwezo wake aliofanya.
Alikuwa hajui. Lakini sasa miaka hii watoto wetu hawataki kuonewa.
Wameshaacha yale mambo. Kwa hiyo kila mtu yuko juu.
Ah, wanaleta ugangwe.
Hataki kushuka. Unaona?
Sasa ndo wanaleta ugangwe kwenye mahaba, sasa inanogaje? Sasa unaletaje Mnaleta ugangwe sana.
Kasha kwambia mama hawataki kuonewa.
Sera sana. Kila siku nawaambia.
Lakini pia mama, inategemea uvumilivu pia katika kuvumilia, unavumilia nini eh?
Unavumilia, lakini sasa ndio maana nakwambia watoto wa sasa hivi sio kama baba zetu zamani au sio kama waume zetu. Kwani waume zetu walikuwa wanafanya mengi. Lakini uvumilivu. Sema kwa hali hii ya sasa, uvumilivu mtu, uzalendo utakushinda.
Mambo mengi.
Mambo mengi, maradhi. Unaona? Tofauti na miaka ya nyuma.
Sasa hivi mtu unajua habari zake ana wanawake 10 mjini, utamvumilia?
Uwezi.
Magonjwa yalivyo.
Ndio magonjwa yaliokuwepo kwa sasa hivi.
Na huyo mwanamke mmoja utasikia na mabwana 30.
Sio kweli.
Mbona umeshtuka?
Mbona unakuwa mbishi lakini?
Mimi
Kwani uongo? Kwani uongo?
Mwanamume mmoja kwa na wanawake Wapo wengi tu.
Uongo. Wewe mwenyewe unaweza kukupigia listi yako ndefu ujue.
Sasa tukitoka hapa ndo tutayaongea hayo. Mbona unataka kuniweka roho juu?
Sasa unakuta mtu kama huyo unamvumiliaje?
Unanivumilia.
Ndio uzalendo utakushinda, huwezi kumvumilia.
Kwani mimi wako wengi? 45 tu.
Hao wadogo.
Wadogo
Wadogo na kila mmoja apata haki yake bwana kwa nafasi yake.
Kwa hiyo sasa mama tufanyeje unavyoona tufanyeje?
Hata sijui nikushauri vipi. La kufanya hakuna, lakini ila kinachotakiwa wewe bwana uwe na amani na mimi niwe na amani. Lakini haya mambo ya kukusanya wanawake 10, wanawake 20 ukiuliza unazo, jaribu kupunguza.
Basi sawa.
Pia hawana heshima.
Ndogo sana adabu.
Hamna adabu.
Si sasa hivi.
Lazima
unajua kwani adabu inasababishwa nini? Wenzetu nao wamecharuka na sisi tena tunafyatuka.
Mcharuko unaanza mwanamme. Wewe ukicharuka, mwanamke anacharuka.
nao wanafyatuka sasa. Bwana.
Wanawake wengi mama, ukikaa ukiongea nao wanakuambia mimi mtu anaweza kafanya yote lakini asinivunjie heshima. Sasa nyinyi mnavuka mipaka, mnaanza kuwa hamna adabu, hamna heshima.
Sasa hujavunjiwa heshima, hujavunjiwa heshima, umeletewa mwenzio unalalamika.
Sasa huyo mwenzio pia umemleta kwa staili gani?
Kuna vitu wewe unakuwa unipatie wewe, unavikosea.
Wewe mwenyewe unanipa vyote.
Kwa ukweli wewe mkorofi.
Wewe unafikiri nyie huwa mnapatia kila kitu?
Sisi tunapatia. Tunapokosea wewe nielekeze basi nakosea wapi?
Wewe unafikiri sisi tukianza nikwambie?
Wewe umekausha. Amenikaushia sana, mleta fundi arekebishe yale mazingira. Yeye ana paniki.
Sikiliza Swebe. Unafikiri wanawake tukianza kuongea udhaifu zenu zote, unajua zitajaa hapa na wapi?
Si ndo tatizo ndo liko hapo. Sasa kumbe
Mpaka
Sasa
mnajua madhaifu yetu.
Morogoro hizi.
Napoleta fundi mimi
hatusemi nyinyi mnataka ufundi wakati nyinyi wenyewe ufundi sio hivyo labda.
ndo hapo sasa sisi tunataka nani?
Nini? Ndio hizo kukosa adabu, kukosa adabu.
Sisi mipango imekaa vizuri.
Na nyie hamwishi kuwatia watu mabao. Akikwambia sana unataka ngumi.
Haya, ngoja tumalize na mama hapa maana naona na pochi ishabebwa.
Yeah.
Na pochi ishabebwa, tumalize tukuruhusu ukapate chakula chako mwenyewe.
Na anaiweka chini.
Hapa kulikuwa kuna zile zinazotoka kule mtaani kwetu kule Kariakoo.
Mimi naitwa Jeni, ni maarufu sana hapa Kariakoo, hasa mtaa wa Grey.
Na we maarufu
Na Bi Rehema Mwaka namfahamu, ni alwatani wa muda mrefu, na nikimuona anacheka na watu mbalimbali, ila swali langu mimi, kwa nini ni kwamba anacheka na wanaume au kwa nini anakuwa sana na mazoea na wanaume kuliko wanawake?
Jeni. Kazi hiyo sasa.
mtaani tena maswali huwa hayafanyaji?
Hayaishi.
Hayakosekani.
Nimjibu?
Mjibu mama.
Jeni, wewe unasema maarufu. Unakaa mtaa gani? Umesema unakaa Grey. Ningeomba uniambie unakaa nyumba gani ya Grey. Nianzie Agrey na Muheza mpaka Agrey na Lumumba. Nataka uniambie nyumba gani unakaa ili niweze kukujibu swali lako vizuri.
Sasa hapo ndo tunapata sasa ule wenyewe sasa.
Wanapokutana maarufu tena. Wewe maarufu sehemu gani?
Ndio.
Umeniona wapi? Saa ngapi?
Zamani hapo kulikuwa kuna nini hapo? Kwenye kona hapo kulikuwa kuna mzee nani unamfahamu? Ndo hapo sasa picha inapoanzia.
Haya.
Naitwa Somoe, niko hapa Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi. Namjua vizuri Bi Rehema Mwaka hapa mtaani, namfahamu. Swali langu namuuliza, ana ghorofa ngapi tangu alivyoanza kuwauzia watu viwanja hadi sasa? Maana magorofa hapa mengi umeuzauza wewe viwanja. Mwenzangu, umebahatika kujenga magorofa mangapi na wewe?
Kazi hiyo sasa.
Ni kweli?
Mimi nafikiri hukuelewa. Nadhani Dina Marios nimemkatalia. Sijawahi kuwa dalali na sijawahi kuuza nyumba ya mtu yoyote.
Dalali.
Zaidi mwenyewe na nyumba yangu mtaa Lindi. Na nyumba zingine zilizokuwa mizee za kwetu wameziuza wenyewe, sio mimi.
Yaani familia kama familia.
Kwenye familia. Lakini sijakwambia kama nimeshauza nyumba, nishajenga gorofa, hicho kitu sijaongea.
Ila wewe uko pale Kariakoo mna nyumba ipo.
Na nyumba gerezani. Lakini sijawahi kuuza nyumba na sijawahi kuwa dalali.
No.
Na sitakuwa dalali.
Yeah.
Sawa.
Naitwa Mrs. Abiko kutoka Kariakoo, mitaa ya Nyamwezi. Swali langu kwa Rehema Mwaka nilikuwa namuuliza, maana mara nyingi huwa namuona kule Vichempati. Sasa swali langu ni hivi, huwa yeye anaalikwa kama mshereheshaji au huwa anawafunda wale mabinti kama somo, au huwa anaenda kwenye shughuli kwa kuchangamsha shughuli za wenzake? Maana unasikia MC mwanzo mwisho, wapi Bi Rehema Mwaka ko ndani ya Kariakoo.
Unarushwa mama ukiingia, kila mtu kaingia.
Asante kwa swali lako. Mimi naalikwa kama unavyoalikwa wewe. Mimi simfundi mtu wala nini, ila mimi nakuwa mwalikaji.
Haya. Tukija katika swali limeniuliza hapa, naona huyu ni mdau mpya wa UHONDO, anaitwa Saleh Tingisho wa Gongo la Mboto, kwamba hapo UHONDO huwa ni siku gani na gani? UHONDO ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 6 mpaka saa 9 ya alasiri.
Mchana 9 alasiri.
Karibu sana, tuwe pamoja kwa siku hizo. Mama, mi naomba nikuruhusu nisichukue muda wako sana, ukaendelee na majukumu mengineyo.
Haya, asante. Asante.
Asante kwa kuja.
Haya, asante kwa kutuita.
Haya.
Tutaendelea kuja.
Haya, wasalimia Kariakoo wenzangu huko.
Shukran.
Wewe Kariakoo Magomeni.
Mimi wewe unafikiri mimi mwenzio mimi wakuja hapa?
Kunguru wa Unguja.
Wewe si Magomeni?
Wewe umehama gerezani.
Sijaja.
Kunguru wa mjini.
Mimi sijaja.
Gerezani mimi nimevaa siku nyingi lakini.
Taarifa yako.
Jana
Nani wakuja?
Nimezaliwa hapa.
ilikuwa kwenu.
Na umezaliwa hapa hapa?
Sasa kumbe.
Kwa Hindu, nilienda kwa Hindu.
Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa mtaa Nyamwezi kabisa.
Sisi tulifiwa bahati mbaya, Mwanamisi kafiwa na mama.
Mtaa Nyamwezi Kariakoo?
Kariakoo he. Unafikiri mimi wakubabaisha babaisha bwana?
Wewe si wa Magomeni?
Ndio nikahamia Magomeni kwenda kuishi. Usinichukulie poa, mimi sijaja mimi.
Hivi mtoto wa mjini ni upi? Sifa za mtoto wa mjini ni zipi?
Kuzaliwa. Hata Morogoro kuna wale waliozaliwa Morogoro mjini, wale nao wa mjini pia. Wamezaliwa pale pale wanapajua Morogoro yani unazungumza.
Ndio mtoto wa mjini wewe.
Hata Singida pia kama kadhalika.
Mfano nimekuja mjini nimekaa labda miaka 20 sijazaliwa pale. Kwani mimi sio mtoto wa mjini?
Inategemea. Kuna maeneo utakuwa huyajui tu hata iweje, lazima uulize. Sasa unapouliza unakuwaje?
Kwa hiyo mjini
Wewe sehemu ukiuliza unakuwaje?
Mwambie mtoto mjini pipa la taka au roundabout.
Huwezi kujua hivyo vitu. Hivyo. Mchezo ni.
Eti mtoto wa mjini wewe pipa la taka au roundabout?
Sasa hivyo vitu vya mjini hivyo kwa mjini ndio pipa la taka au nani? Bi Rehema, asante.
Bi Rehema kaniambia nikuulize, unajiita mtoto wa mjini wewe pipa la taka au roundabout?
Sema uking'ang'ania sana kuita watu wa mjini sasa kumeharibika. Wa mjini wengine nao wao kwa sio, wake wamekuwa rangi mbili.
Sasa bana, mimi naomba niendelee kukumbusha kwa kina mama wote, wadada wote ambao mna vikundi ya hetajibu sasa.
Swali langu utanijibu sasa. Haya.
Mna vikundi vya ujasiriamali, vya maendeleo. Naomba mjiandikishe kupitia namba 071 0799 58 31 32. Niambie kikundi chenu chaitwaje? Mpo wangapi? Mnajishughulisha na nini? Na hili lengo ni kupatie mwaliko kwa ajili ya shughuli ya kuelekea siku ya wanawake duniani.
Yeah.
Tutafanya shughuli yetu ambayo itakutanisha wanawake mbalimbali. Tutacheza, tutakula, tutakunywa na tutaongea, kuhamasishana mambo mbalimbali ya maisha na maendeleo.
Ni kweli, ni kweli.
Tutakuwa na wahamasishaji mbalimbali. Alafu tutakaribisha wanawake ambao tunaamini wanafanya vizuri sana katika kupata maendeleo binafsi na wengi wanawajua kwa nyanja tofauti tofauti, iwe kibiashara, iwe kwenye mataasisi, maofisi, Kisiasa, kwa namna mbalimbali zote hizo. Na wapo ambao tutawatunuku, ambao tunaamini wamefanya vitu vizuri sana vikubwa na wamekuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Lakini ili upate nafasi hiyo, tuandikie kupitia 0799583132, kikundi chako, jina, mpo wangapi, mko wapi, kikundi chenu. Ehe, niulize.
Yani nimesema tu ile siku ya wanawake kwa sababu inakuwa siku special na wanawake wengi wanafanya kwao. Lakini mbona washughulikaji wakubwa wa siku ile wanakuwa upande wa kina baba, na wakina mama wakikutana wao ni kazi kuvaa sare tu na mabango.
Ushawahi kwenda kwenye hizo shughuli?
Niliwahi kuhudhuria moja hivi kitaifa ilifanyikaga Mwanza.
Ilikuwa inasemaje?
Kauli mbiu yake sikumbuki, lakini
Hakukuwa na mazungumzo yote yaliyozungumzwa, watu walienda wamevaa sare tu wakasimama wakaondoka.
Wamevaa tu na mabango yao tu wanawake na sisi sijui kufanyaje wanawake.
Wakasimama wakarudi nyumbani.
DJ sijawahi kumuona DJ wa mwanamke, sijawahi kumuona.
Mbona swali lako sikuelewi?
Huwezi kunielewa kwa sababu unapaisha paisha.
Eti mmemwelewa nyinyi?
Huwezi kunielewa, usipaishe.
Uliza swali moja, unajaribu kuhangaika hangaika sana.
Yaani maanangu ni kwamba nataka nione wanawake wote wamekaa katika kila nyanja.
Unataka kujua nini?
Ukiniambia siku hiyo kwenye hiyo event, nimuone pale mpiga mziki mwanamke, nimuone pale mpambaji mwanamke, nimuone pale aliyofanya jambo fulani mwanamke. Ndio wanawake ambao
Unataka kuja au ndio namna yako ya kutaka kuja?
sasa mimi kwa nini?
Ehe, tumpe mwaliko. Anaomba
Mbona
Maana unataka kumuona.
mwaliko.
unapaisha? Mbona unapaisha?
Eti nataka nimuone, unataka kuja?
Unaomba mwaliko, sema.
Wewe ndio mwaliko kijanja, unataka kuwepo.
Huyo asiongee kwa sababu hali yake aliyokuwa nayo hawezi kufanya chochote. Hata huyo asiongee kabisa. Wakati mimi naongea huyo asiongee. Hata bango huyo ashiki kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi.
Timba.
Niache nicheke kidogo. Mpaka ya huruma. Kuna vitu vingi vinapita sasa hivi.
Ngoja tumalize.
Maka hata leo kwenye birthday hawezi kufika. Ile ya wima leo picha linaanza birthday wima.
Ya sport.
Sasa unasimamaje na hali hiyo? Ndio unapotaka kutafuta balaa tena.
Jamani, kwa niaba ya timu UHONDO, Lea Chambo, Sofia Amani, Asha Manga, DJ Timba, mimi naitwa Dina Marios. Aga basi.
Rais wa wanaume wote Tanzania nzima, Swebe Santana hapa.
Japo nimejua unatafuta gia ya kuja kwenye hiyo shughuli.
Hiyo ya wanawake.
Nitakufikiria, nitakutafutia jambo la kufanya.
Ya wanawake.
Nitakupa dera uje.
Mimi naitwa Dina Marios.
Hizo dira, hizo zako wewe sio dera, hiyo teniti.
Nikutakie weekend njema.
93.7 EFM Dar es Salaam.